Unastahili mfalme wa amani, unastahili mwenye nguvu, unastahili Mungu mtakatifu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi. Oh, wastahili. Oh, oh, oh. Hey, hey. Ah. Haleluya Yesu, haleluya Baba, haleluya Mtakatifu, haleluya mweza wa vyote, haleluya Emanueli. Unastahili Yesu, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Oh, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Oh, unastahili Yesu kuabudiwa. Oh, unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Asante. Simama tu juu kwa miguu yako, tumwinulie mikono yako, tumwambie Baba, unastahili, unastahili Mungu wa baraka, unastahili mfalme wa amani, unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili utukufu wote, unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa, unastahili Mungu wa baraka, unastahili mfalme wa amani, unastahili Mungu mwenye nguvu. Tumekuja kutangaza ya kwamba unastahili, unastahili siku ya leo Bwana, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili muweza wa vyote, unastahili kimbilio la maisha yetu. Tunakiri ya kwamba unastahili asubuhi ya leo. Tunakiri ya kwamba unastahili Baba wa mbinguni. Tunakiri ya kwamba unastahili mfalme wa amani.
Tunakiri ya kwamba hakuna kama wewe Bwana. Tunaachilia maisha yetu kwako Bwana, tunaachilia maisha yetu kwako Bwana. O Bwana, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Amen, amen, amen. Umebarikiwa sana, unaweza pata nafasi ya kuketi. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweza kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Asante kwa kuendelea kutusikiliza na kuweza kupokea injili hii. Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu prayers against monitoring spirits and familiar spirit. Jana nafikiri nilikwama kwa introduction na tukaangalia njia moja kubwa sana ya kuweza kutembea katika ushindi ambao Kristo alitupatia, maana tayari Mungu ametupa kushinda kupitia Kristo Yesu, na njia ya kuweza kusababisha ule ushindi wa Kristo katika maisha yetu ikaweze kuwa hivyo ni njia ya kuhakikisha tunaelimika katika mambo haya ya kimungu. Na tukamwona Yesu akiongea jambo moja ambalo ni la maana. Alisema mtafahamu kweli. So Yesu akawa anatupatia ujumbe ya kwamba ukijua ukweli hauwezi ukakuwa mtumwa wa chochote ama mtumwa wa mtu. Kile kinachosababisha pengine watu wanazidi kukuwa watumwa wa vitu vingine ni kwa sababu ya kutokujua. Na nilikuambia mwanadamu wa sasa usicheze na yeye na shetani. Akishagundua hauna ukweli, akishagundua hauijui, atatumia hiyo kukutesa, atatumia hiyo kukuumiza na atatumia hiyo kukuangamiza. Kwa hivyo ni vyema kuokoka peke yake haitoshi. Mimi husema wokovu ni shule. Umeingia kwa shule, ingia kwa classes, anza kufunzwa, kubali kufunzwa. Ni lini hata huwa unachukua nafasi ya kuomba na kumwambia Roho Mtakatifu nifunze? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kwa hivyo wewe uko na walimu wawili, uko na mwalimu mchungaji wako na uko na mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni wakati gani unachukuaga nafasi, unapiga magoti, unaomba ama unafunga na unajitoa kabisa, unasema Roho wa Mungu nifunze, maana yeye anajua kufunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kirefu pengine umeng'ang'ana na maombi kwa sababu hauombi vizuri. Roho Mtakatifu anajua kufunzana, lakini nilikuambia kwa sababu ya tamaa na kutaka kuishi vizuri kimwili sana hapa duniani imesababisha malengo ya Wakristo ikatoka katika mambo ya kiroho ikakuja kwa mambo ya mwili. Hata ukiangalia mambo mengi yanayohubiriwa, unabii unaotolewa sana, unapata tu ni unabii tu wa kukuinua, ni unabii tu wa kukuinua, ni unabii utaendesha gari, ni unabii utafanya hivi. Sisemi hizo hazifanyi kazi, lakini sasa hiyo ndio imekuwa doctrine. Sasa hakuna kitu ingine, ni hapo peke yake tunakwama. Unabii wa kuambiwa vitu, kuambiwa jina yako, unabii wa kuambiwa hivi na hivi na hivi, hapo ndio tumekwama. Sasa unapata ya kwamba mtu anajua akifanikiwa kipesa, akae nyumba nzuri na akuwe na gari, ako na Mungu.
Tunakosa kuelewa? Hapana. Tunapaswa kujua ya kwamba ukiwa na pesa utaishi vizuri hii dunia. Kuna watu nilikwambia hawajaokoka katika maisha hii dunia, kweli wanaishi vizuri. Tuko na Wahindi wanaishi vizuri. Ni vizuri kukubaliana na ukweli, kwa sababu wako na nini? Pesa. Mtu yoyote akiwa na pesa, Bwana Yesu asifiwe, pesa itajibu maswali yote aliyonayo. Maswali ya gari itamwambia pap, maswali ya nyumba mzuri pap. Kwa hivyo hatutakujudge uko na Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviona, kwa sababu unaweza kuwa navyo lakini hauna Mungu. Tuko na wengi ambao wako navyo lakini hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini twahitaji nyumba nzuri, twahitaji pia na sisi kukaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tuko na mwili ya dunia. Hii mwili nilikuambia inapaswa kulala vizuri kwa kitanda mzuri. Hii mwili inapaswa kuwekwa kwa nyumba nzuri, inapaswa kupewa chakula mzuri, inapaswa ibebwe na gari, inapaswa hii vitu yote mzuri mzuri. Hii mwili inastahili hivyo, kwa sababu ni hekalu ya nani? Ya Mungu. Lakini sasa hatutatoa focus yetu yote tuweke kwa hii mwili. Let me tell you without lying. Kuna watu wako kanisa 100% sure. Saa zile pesa iko kwa mfuko yake anajuaga ako na Mungu. Saa zile maisha yake inafanya vizuri anajuaga ako na Mungu. Saa zile mambo haiendi sawa anajuaga sina Mungu. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hayuko kwetu kwa vitu, kupitia kwa njia ya vitu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. So nimesema ya kwamba changamoto ni hii ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ningelipenda ukuwe na mahitaji hii ya kiroho, hii ya kimwili pia usiwache. Omba ukule mzuri, uishi vizuri, ni vizuri hizo zote, lakini sasa ni vile tu balance, tuache kuegemea pande moja peke yake. Mpaka leo kuna makanisa ukienda kuhubiri hizi spiritual message ni ngumu. Mimi nimehubiri Nairobi, mpaka mhubiri anafuata kana mbia yake, pastor, wachana na hizo, tuhubirie hizi zingine. Maana akishika microphone ni utainuliwa, utakaa vizuri, utakula, ninaona ukiendesha gari, ninaona hizo hizo peke yake, hakuna kitu ingine. Mimi naye nikija nasema twende sasa kwa maandiko, ninafunza, ni sasa watu wanaboeka, na hiyo ndio inasimamisha kanisa. Mimi ninasema kwa jina la Yesu to balance. Saa zingine funga na kuomba kwa sababu ya mahitaji ya maombi ya kiroho ya nafsi yako. Saa zingine funga na kuomba, mwambie Roho Mtakatifu, teach me how to tithe because nimeng'ang'ana, nimeshindwa. Teach me how to pray. Teach me how to fast. Kwani unafikiria hawezi akakufunza? Kwani unafikiria hawezi akakufunza? Anaweza akakufunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakufunza na ukapata ya kwamba umeanza kufanya vizuri. Kwa hivyo ninaomba tutamanini pia mambo haya ya kiroho. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana 6 utapata mabishano ambao wale wapendwa walikuwa wanasumbuana na Yesu. Ni kwa sababu wale walikwama kwa mana ambao walikula wakati wa Musa, lakini wakakosa kuhama ya kwamba pia Yesu ni mana ya kiroho. Wakasumbuana na Yesu, wakasumbuana na Yesu, na Yesu akawaambia, baba yenu walikula hiyo, lakini walifanya nini? Walikufa. Na akawaambia, mimi ni chakula kitokacho juu. Akawaambia, mimi ni chakula cha kweli, kila atakaye nila mimi hataona njaa kamwe, na mimi ni chakula cha uzima, ukinila unakuwa na uzima wa milele. Walikataa kubalance, wakakwamia pande moja. Tunaona wengi walimtafuta Yesu baada ya yeye kuperform the miracle ya mikate. Kenye kilimtuma wamtafute Yesu ni kwa sababu ya mikate zenye walikula jana. Hata hawakumfuata kwa sababu ya nguvu ambayo ilisababisha mikate ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumfuata kwa sababu ya Yesu ulifanyaje mikate ikakuwa nyingi. Hawakumfuata kwa sababu ya, walimfuata kwa sababu ya mikate. Na Yesu akawaambia, ninajua tu mmenifuata kwa sababu ya mikate, mbali hamunihitaji mimi. Need ya Wakristo wengi imekuwa sana kwa kile ambacho Yesu anapeana Kushinda Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulifika mahali ukaanza kusumbuana na kijana yangu. Kila nikienda kumchukua shule, haniangalii, anaangalia mkono yangu. Wazazi nafikiri wanajua hiyo. Akiingia kwa gari, akikutana naye namba 1, hata kusalimiana kwambia, "Daddy, umeniletea nini?" Nikamwambia, "Wacha zako, si unisalimie kwanza." Nilikuwa nasikia vibaya, hata mimi nilihisi vibaya. Nikasema, wewe mtoto, yani mimi nimeacha kazi zangu. Najua mimi baba yangu hakunichukuaga shule, ni ujipange. Mimi nimeamua kukupangia maisha, nimekuja kukuchukua. Badala unione unikimbilie mimi, unakuja ukiangalia mkono yangu. Na badala unisalimie, salamu yako ni "Daddy, umeniletea nini?" Just imagine, hivyo ndio Yesu anahisi. Kila mara tukimwendea hatumwangalie uso, tunaangalia mkono iko na nini. Kila mara tukimwendea hatumuonyeshi tunamtaka, tunamuonyesha tunataka kenye ako nayo. That's why tuko na watu wengi wakifanikiwa wanafanya nini? Wanakosa sababu ya kukuja kanisani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya sababu iliyomleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji ufahamu. Sijajua mengi zaidi kwa sababu kukuwa pastor ama bishop hakumaanishi unajua mengi, lakini nimejua kiasi, na kupitia ile elimu kiasi ya kiungu nimejua. Wacha nikwambie, imekuwa ngao ya maisha yangu, imekuwa ngao ya maisha yangu kuepukana na vitisho mingi, kukatana na vitu mingi sana, kwa sababu already kuna elimu niko nayo, na kuomba ukuwe na elimu ya vitu mingi. Na elimu ingine hii nataka ni hii elimu ambayo inasababisha vitu ziko kinyume na wewe zinakutesa. Ni vizuri ukuwe na ufahamu kwa jina la Yesu. Sasa leo nataka niguse kuhusu monitoring spirit, alafu nitadwell so much kwa familiar spirit so that tuwe tu pia tunapata nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe sana. So monitoring spirit, kwa Kiswahili tunaweza semaje? Tunaweza tumia neno kuchunguza, tunaweza kutumia neno kupeleleza. Nilikuwa nimepata neno lingine la Kiswahili lakini sijui limeenda wapi. Tunajua kazi ya CCTV. Sote tunajua. Haleluya. Kazi ya CCTV ina record kila kitu. Ina capture kila kitu. So kama nimeiweka kwa gate ya kanisa, ni kunihakikishia chochote inaingia pale ina record. Chochote inaingia pale ina record. Na pia ina record actions za watu. Tumeona abductions zingine zikifanyika na wale wenye wanashika watu wanakosa kuwa na ufahamu kuna nini? Kuna CCTV. Sasa unapata tuseme kama juzi serikali ilikuwa inasema haijui mambo na hiyo abduction yenye inaendelea haijui. Lakini hao watu wenye wanashika watu ukiangalia vizuri unaona ni serikali. Kwa nini unaona ni serikali? Maana unaona mtu ako na pingu. Tunajua mtu aliye na pingu Kenya ni nani? Ni serikali. Unaona wako pengine na silaha. Bwana asifiwe. Na katika kwao kumshika yule mtu wanakosa kuelewa ya kwamba kuna ka spirit kako hapo kana monitor kila kitu ambayo inafanyika hapo. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kupitia hiyo ndio inasababisha watu kujua ni nini ilifanyika, alishikwa saa ngapi, ni nani walimshika. Inatusaidia kushika mpaka number plate ya gari, inatusaidia kushika walikuwa watu wangapi, inasaidia vitu hizo zote kwa sababu kazi yake ni kupeleleza. Kwa sababu tayari CCTV kishawekwa haijui chochote na hatujui ni nani amepanga kuja kufanya nini. CCTV haikuagi na ufahamu wowote wa wenye amekuja kuiba. CCTV hata mwizi akiingia, CCTV haiwezi mjaji ni mwizi kwa sababu haijui. Monitoring spirits hazijui chochote. Tunaelewana? Hazifanyi nini? Hazijui chochote kukuhusu, kuhusiana na mambo yako. Sasa ndio ziko kumonitor, zifanye nini? Zijue. Na tulisema ya kwamba kazi ya hizi monitoring spirit, they have an evil agenda. They have an evil plan. Maybe their plan is to bring you down. Maybe their plan ni kujua ili watume watu wakupige ngeta. Maybe their plan ni wewe ufanyiwe hivi na hivi na hivi. So zinapeleleza hatua zako, zinapeleleza.
Bwana asifiwe sana. Ili ziweze kujua, ndio ijue rahisi huyu mtu anapitaga hii njia sana. Kwa hivyo kesho tukitaka kumpata, tumemwangalia mwezi mzima, tukagundua kila siku anapita hii njia na anapitaga saa 3 ya usiku. So huyu jamaa tukimtaka, tutakuja mahali fulani tutampata. Tunajua mahali ya kumpata baada ya kumfuatilia, baada ya kumpeleleza. Maana unapelelezwa kwa siri, unakuwa monitored kwa siri. Tuko na ofisi ya DCI ambao tunajua kazi yao, hawavai uniform kwa sababu ya kazi wanaoifanya, na uniform haitakuwa rahisi. Atapewa kazi ngumu kwa sababu wataona ule ni askari, wataficha pombe. Wataona ule ni askari, wataficha. Bwana Yesu asifiwe sana. So lakini akivaa raia inakuwa rahisi kuingia, hata aende akae chini akunywe pombe chang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa rahisi kwa yeye kutengamana na watu, na kutengamana kwake kunamsaidia kupata information zaidi, mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kazi kubwa ya monitoring spirit, hawajui. Sasa inakuwa vigumu kwao kutafuta vile watakumaliza, kutafuta vile watakuangaisha, kutafuta vile watakuondoa, kutafuta vile watatumia nini kukuweka chini. So hawajui, ndio sasa wanapeleleza ili waweze kujua, wapate information kuhusu maisha yako, kuhusu biashara yako, kuhusu hali zako, kuhusu familia yako, kuhusu mambo yanayotendeka katika maisha yako. Inakuwa rahisi kwa wao kujua, ili kuattack kwao wao wanajua wanaattack wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine utapata ya kwamba when monitoring spirit wamemonitor, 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 wamekupata, huwa unapatana na attacks ambazo ni za ghafla. Ni za ghafla na ni za mshangao. Aha. Ni za ghafla na ni za kukushangaza. Maana unabaki ukijiulizaje, walijuaje napitaga njia? Nani aliwaambia? Nani aliwaambia nitaenda Nairobi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja dada mmoja akawa akiongea na mimi na akawa akilalamika, akashangaa kabisa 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 kabisa. Siku hiyo hatukukuwa na pesa ya simu, tulikuwa tunaweka pesa kwa simu. Ilikuwa ukienda Nairobi, watu wa Nyagacho unajua walikuwa wanaita taxi, wanabebwa. So ulikuwa unabeba cash. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaenda. Bwana asifiwe. Sasa yeye alipofika mtoni, hiyo taxi ilisimamishwa. Wakora walisimamisha hiyo taxi direct, wakamwendea wakamwambia tupatie pesa. Sasa sawa, unawapatia pesa, lakini kwa akili nini nakimbia? Mlijuaje? Mlijuaje ninaenda Nairobi? Mlijuaje niko na pesa? Maana mmekuja tu kama mmeniambia mama, leta hiyo pesa, leta hiyo pesa. Yaani unabaki umeshangaa, hao watu walijuaje? Hawa watu walijuaje? Utapata ya kwamba kuna mtu aliye karibu na wewe, aidha ni wanabiashara, aidha ni nani, ama mtu alipeleleza akajua. Pengine alikupigia simu akakwambia tukutane saa 12, ukamwambia sitakuwa leo kwa sababu saa 3 ninaenda Nairobi. Tayari alikuwa hajui, sasa amefanya nini? Amejua. Sasa atatumia information ambaye amejua kuweza kukupiga. Monitoring spirit, kile ambacho wamekusanya, kile ambacho wamepata, kile ambacho wameelewa kukuhusu, hicho ndicho huwa wanatumia kukupiga nayo. That's why kuna vitu vingi utapata ya kwamba vilikutendekea, ukapata ya kwamba ni mtu alijua ndiye akatumia hii kunipiga. So kuna kuwako na zile attacks ambazo ni za ghafla kabisa katika maisha yako, kwa sababu kenye ulikuwa unaendelea kufanya ulikuwa unajua hakuna mtu anafanya nini, anajua. So unabaki ukijiuliza ilitendeka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa aje mpaka ikaweza kutendeka katika maisha yangu? Bwana Yesu atukuzwe. Tusome the book of Judges, the book of Judges. Tuangalie a monitoring spirit Na katika mojawapo ya vitu ambavyo vinatumika kumonita maisha yako, nitataja ya kwanza, wanadamu. Mwanadamu hutumika, anaweza tumika kwa kuingiwa na that spirit, na pia yeye mwenyewe kwa sababu ya findings zake zenye anataka kukuleta chini, pia mwanadamu binafsi anaweza akakuchunguza ili iwe rahisi kukuweka chini. So mojawapo ni mwanadamu. Na sasa nikitumia neno mwanadamu, sasa unaweza ukataja mwanadamu rafiki, mwanadamu walio jirani kwa kazi, mwanadamu aliye jirani nyumbani, mwanadamu aliye jirani kanisani, mwanadamu ambaye ni jirani ama mtu yoyote jirani ni anybody ako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So pia mtu anaweza akatumika kukufuatilia. Mimi naweza kuwa nataka kukujua, nikafanya urafiki na rafiki yako, nikatumia rafiki yako kukumonita na nikujue. Tunaelewana? So mtu anaweza akatumia rafiki yako, anataka akujue, anataka ajue hii vitu unauza kwa biashara yako, nimetafuta Kericho sioni na sijui inapatikana wapi, na ni wewe peke yako unauza, na mimi nataka kuleta hii vitu. Naweza nikatumia rafiki yako, pengine ni vigumu kwangu, maybe I'm busy. Naweza nikatafuta mtu aliye karibu na wewe, naweza nikatafuta rafiki yako. Na unajua dunia ya sasa, kujua rafiki yako si ngumu. Nakimbia tu kwa Facebook yako, naangalia marafiki zako, na ninaenda kwa page yako ya Facebook, ile picha umepost, ninaangalia ni nani huyu ana comment kila siku, ni nani huyu ana like kila siku. Najua inaonekana huyu ako karibu na yeye. Ninamtafuta kwa Facebook, ninamtumia urafiki. Naanza kutafutana zaidi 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 zaidi, najenga urafiki kwake ili niweze kumtumia kumonita maisha yako. So mwanadamu anaweza tumia mwanadamu kumonita njia zako, kumonita maisha yako, kumonita vitu yako. Na pia mtu mwenyewe aliye rafiki yako anaweza amua kukujua zaidi vitu zenye hajui kukuhusu, maana imefika kiwango mmeandamana pamoja, lakini imefika mahali unaenda zaidi. Sasa anashindwa kuelewa ni nini unafanya unaenda zaidi. Anaweza kubadilika akakuwa monitoring spirit, akaanza kumonitor maisha yako ili kenye atapata atumie kukupiga. Mara nyingi sana tunapigwa na kuangushwa na kile ambacho wamejua kutuhusu. Wacha nikuambie leo, na Mungu akusaidie. Wasipokujua watakuwa na kazi ngumu ya kukupiga. Wasipokujua watakuwa na kazi ngumu ya kukupiga. Na mimi nilisema kwa jina la Yesu, tumpatie shetani kazi ngumu ya kutujua. Unajua hata shetani inabidi ya kuwa monitoring spirit kutafuta vitu ajue kwako, maana hajui mawazo yako. So pia shetani anaweza tumia watu kujua mawazo yako. Shetani anaweza akatumia watu, maana shetani hawezi akasoma mawazo yako. Hiyo imefichika sana, hawezi. Kenye kinampeaga kazi inakuwa rahisi ni kwa sababu kuna vitu ameshajua kukuhusu. Sasa hizo hizo ndizo anazozitumia. Mark chapter 4 inasema nini? Maandiko inasema Yesu akawa amefunga siku 40 mchana na usiku. Alafu nini kafanyika? Siku ya mwisho amemaliza, si ndio? Walikuwa na shetani huko? Walikuwa na roho. Ni roho alimpeleka, si ndio? Sasa swali ujiulizaje, shetani alijuaje amemaliza siku 40? Maana siku ya 40 shetani alifanya nini? Sasa kaa chini ujiulize, alijulia wapi? Na historia tunasoma, roho akamtoa pale River Jordan akampeleka jangwani afunge siku 40 mchana na usiku, na hiyo maneno naisha hivyo. But siku ya 40 kuna mtu mwingine umesikia Yesu akiambia? Aliambia John the Baptist. John the Baptist, unajua mimi naenda kufast. Alimwambia? Hakuna mtu aliambia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa between yeye na nani? Na Holy Spirit. But najua pahali alikuwako, shetani alikuwa anafanya nini? Alikuwa ana monitor, ajue anamaliza lini.
Ndiye ajue siku ya kukuja. Alimonitor, akamonitor, akajua amemaliza, akatokelezea. Alimjaribu na nini? Maana unajua mtu akiwa fasting siku 40 ni nini ako nayo? Ni njaa. Ndio akakuja kutumia nini? Badilisha mawe iwe mkate. Hiyo tu ndio shetani alikuwa anajua. Hakuna kitu kingine alikuwa anajua. Na pia alikuwa anajuaga yeye ni mwana wa Mungu. Maana alimwambia ikiwa yeye ndiye mwana wa Mungu. Hiyo shetani anaijulia tangu akiitwa Lucifer. So hiyo alikuwa anajua. Hakuna kitu kingine alikuwa anajua kumhusu. Hakuna kitu kingine. Sasa akatumia vitu venye alijua. Alijua hii jamaa ako njaa. So huyu usiende kumwambia vitu vingine, huyu ende tu mwambie mawe ikuwe mkate. Na usimwambie akule. Mtu akiwa na njaa, ukimwambia badilishe mawe iwe mkate, ni nini ingine atafanya peke yake? Si atakula tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So ninakuombea kwa jina la Yesu. Na kando na kuomba, discipline yourself kwa kuongea. Discipline yourself kwa information zingine za uko nazo, hufai kuzitoa nje. Kuna vitu zingine ziwekee password. Kama za kuombea mambo mengine weka password. Mambo mengine weka nini? Password ambayo huwezi julisha watu. Maana wanatumia kenye wamejua kukuhusu kukufanya nini? Kukupiga nayo. Na inakuwa rahisi kukupiga. Ninaomba tena tumpatie shetani na watu wasiotupenda na kututaka, wanaotafuta kutuweka chini, tuwapatie kazi ngumu sana ya kutufikia na ya kuweza kutuweka chini, kwa kuhakikisha hawajui kutuhusu. Kwa kuhakikisha hawafanyi nini? Hawajui kutuhusu. Usiseme vitu zako zote. Vitu zingine weka, wacha kujifanya Mkristo, wacha kujifanya mzuri. Vitu vingine fanya nini? Ficha, nyamaza nayo. Hii mambo ya kuambia nani na umwambie ujue information na kupatia ni because I trust you. Number one, ukishamwambia I trust, ujue hata yako na watu wana trust. Ukishamwambia unajua wewe ndio mtu na trust Kericho mzima, pia yeye ujue ako na mtu ana trust Kericho mzima. Hiyo tu inaendaga, hiyo pattern inaendaga hivi. Aki usiambie mtu tu, nataka tu ujue, nataka tu ujue. Pia yeye atapatana na rafiki yake ambaye hiyo information inamsumbua huko ndani, pia atataka pia mwingine ajue na mwambie pia yeye. Unajua hiyo inaendaga, hiyo pattern inaenda. Unajua wewe tu ndio ninakuamini Kericho mzima, kenye nitakuambia tafadhali usiambie mwingine. The same hivyo, hiyo kitu itaenda hivyo, hiyo kitu itaenda hivyo. Utapata matrustini wengi sana ambao wana trust watu wengi because na kutrust, unamtrust, unamtrust, information imeenda. Mimi nafikiri unafaa kujitrain, kudiscipline moyo wako usiongee vitu vingine. Because wapendwa, saa zingine kuna kitu uko nao inakuwashaga, inakusumbua. Umewahi sumbuliwa nayo? Umewahi sumbuliwa na vitu vingine? Yes. Yaani tu umeongeaongea na bank na wamesema watakupatia 3 million. Umeanza kupaparika, hata hujapewa 3 million. Haujapewa. Lakini sasa hiyo information ni kukaa nayo. Hii unajua, na nilikwambia saa zingine, wacha niseme hii. Geuka mwingine mwambie mwenzako saa zingine si ushuhuda. Geuka mwenzako mwambie saa zingine huwa si testimony unatoa. Huwa ni kuambia watu, lakini unatumia testimony kumwambia. Hey, mtu akikuja kwa kazi yako, hey, unamwambia yes, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu. Aki Mungu anafanya miujiza. Mungu anafanya miujiza. Hii maombi wapendwa, unaona ndugu yangu tunaendelea kuomba. Sasa mko wawili, haki tuendelee kuomba. Jitie nguvu tuendelee kuomba. Imagine banki imekubali kunipatia 3 million. Si huyo ni Mungu? Si huyo ni Mungu? Ngo ngo ngo, kikaka siku chache siku chache hiyo 3 million ulipata au kupata? Unasikia sijui nini imefanyika, unasikia sijui nini imefanyika, ile 3 million au kuipata. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kunyamaza na vitu vingine. Unajua kuna watu Yesu aliponya na akawaambia msiambie mtu yoyote. Enda ukae chini usikie ni kwa nini. Kwa sababu zingine zingempatia kazi ngumu kwa hiyo area kuhubiri Injili. Maana alikuwa anajua hapa enemies wangu ni wengi hapa sana. So the more huyu ataenda kusema ni mimi, itanisumbua, itanisumbua kiasi. So wengine Yesu aliwaambia chukueni sadaka, endeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Mwanamke Msamaria alienda akaambia Samaria zima, lakini kuna wengine nyamaza. Kuna kwingine Yesu hakutaka wajue ako huko. Na hizi ni mbinu lazima tuzitumie wapendwa. Na kama huyu ni mwana wa Mungu alitaka hivyo, je wewe? Je wewe? Herode was also a monitoring spirit. Alipoona mamajusi akaelezea swali zake, akaulizia, hakukuwa anajua ni nani amezaliwa, ni wapi amezaliwa. Alikuwa ana information, lakini alikuwa na mpango mbaya. Akawaongelesha, akawaambia, tafadhalini, hata mimi nataka kumwabudu. Endeni mjue ni wapi, endeni mjue amezaliwa wapi, kisha mrudi mniambie, hata mimi nataka kwenda kufanya nini? Kumsujudia. Lakini ilikuwa ni uongo. Alikuwa anataka apate information, ajue ni wapi aende auwe mtoto. Bwana asifiwe. Lakini nini ilifanyika wakati wa kurudi? Waliongeleshwa, wakapatiwa a different direction, wakaambiwa wasiende. Kwa nini? Kwa nini? Na hao ni Mungu alikuwa anawaongelesha. Hata wewe lazima ukuwe mwangalifu katika jina la Yesu. Sio kila kitu lazima watu wajue. Kuna vitu watajua, wacha wajue baada ya kutendeka. Wacha wakuone ukiendesha gari, wajue kwa hiyo njia tayari ushafika. Na ninaomba zaidi katika jina la Yesu, chochote kabla hujalifanya, kaa nalo, nipatie password, nyamaza nayo. Maana vitu vingi tumesema kabla hatujafanya, hatukuzifanya. Maana uliongea ukaongelesha mtu mbaya, akajua kenye alikuwa ajui. Wacha nikwambia, kuna marafiki wako karibu na wewe kwa sababu kuna vitu bado hawajajua. Kuna vitu bado hawajajua. Kuna watu leo unaniambia ni marafiki yako wazuri, ni marafiki wako wazuri, maana kuna vitu hawajui kukuhusu. Wakishajua kuna mambo makubwa unafanya, hiyo italeta shida kwa maisha yao. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, siri yako mara nyingi itatumika kukupiga wewe. Tujidiscipline ku keep secrets. Na ninaombaga hiyo ka appetite kakusema. Unajua saa zingine ka information kangine kanakusumbuaga. Kama sometimes hata mimi kananisumbua, hata mimi napigana na hivi vitu. Saa zingine unajaribu kunyamaza nayo inakusumbua. Yaani inakusumbua huko ndani tu. Unasikia hii lazima ni share, hii lazima niseme, hii lazima niseme, hii lazima niseme, hii lazima niseme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba hapa tunahitaji maombi na tunahitaji discipline. Na tunahitaji nini? Kujidiscipline, kuficha, kunyamaza na vitu vingine. Tafadhali tusome Judges chapter 16 verses number 4. So tuone ya kwamba taifa mzima ilijaribu kuangusha Samsoni, lakini ikafanya nini? Ikashindwa. Haki ni wengi wanajaribu kukuweka chini, lakini imekuwa vigumu. Kwa nini? Kuna kitu hawajui kukuhusu. Hiyo inamaanisha kwamba unajua Mungu wetu ameishi kukua powerful because vitu nyingi ni secret. Like death. Kifo ni nini? Nani anaweza kutuelezea kuhusu kifo? Kifo imebaki kuwa siri. Na kuna vitu vingi sana vimebaki kuwa siri kwa Mungu. Unajua ndio vinamfanya kukua Mungu? Kwa sababu sasa kila kitu tukishajua sasa tutakuwa tumefika hiyo level yake, tunajua vitu zake zote. Kuna vitu Mungu hatawahi kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba kuna vitu lazima uzifiche zizidi kukufanya ukue wewe. Sio mtu akikuangalia hivi anakuona nje na ndani. Sio mtu akikuangalia hivi anakujua out and kila mahali, yani anakujua wewe wote anakujua. Saa zingine usijulikane kila mahali, vitu vingine nyamaza nayo. Wasikie tu umefanya kimlipuko, pupu, umeachilia kimisaili, kimelipuka. Yaani Simiyu unaweza tu kuwa na sisi tu na kuna kitu unafanya na utuambii. Ambia oh, pole pole pole. Nilisahau kuambia, lakini ndio hiyo. Si mumeona sasa? Si mumeona sasa? Unapaswa kushangaza watu walio karibu na wewe na watu wasiokujua. Wasikiage tu pum, kule kuna kitu kimelipuka. Kwani jamaa, yani niko karibu naye na hawezi kuniambia.
Yaani sikujua hivi vile inakuja. Maana kuna vitu vingine watu wakijua ndio hiyo jealousy inafanya nini? Inaamuka. Tuseme hii, kama ndugu za Yusufu hawangejua ndoto za nani? Kama ndugu za Yusufu hawangejua ndoto za nani? Because Yusufu alikuwa na hii karoho kenye tunaona kanatusumbua. Anaota Mungu anaongea na yeye, bado haijatimia mpaka hata ni katoto kadogo, karibu miaka 17. Na sasa ndoto zenye anaota leo si vitu ya leo, ni vitu ya lini? Miaka ijayo. Sasa amekuja hapa, ameambia ndugu zake, jana niliota, tena jana niliota. Akaambia baba niliota. Akasema wewe umekuwa too much. Na sasa wenye alienda kuambia walikuwa wanajua maana ya ndoto yake, lakini yeye alikuwa hajui maana ya ndoto yake. Unajua kuna kiwango watu wanajua huwezi enda. Unajua kuna kiwango watu wanajua huwezi fika. So kuna vitu vingine ukiambia watu, hey, wanaiona vizuri sana, maana wanajua huko huwezi fika. Na sasa umekuja kuwaambia ninaenda huko, wanapaka walisema hapana. Sasa unapata ya kwamba ndugu za Yusufu hawakukuwa na mipango ya kuua Yusufu, lakini kwa sababu kuna information walipata, roho ya kuua ikakuja. Sijui kama unanielewa. Ndugu zake hakuna siku hata moja waliwaza kumuua Yusufu. Hakuna siku walikuwa na shida ya kumuua ndugu yao. Lakini walipofanikiwa, tuseme the more walikuwa hawajui chochote kuhusu Yusufu, Yusufu alikuwa mzuri kwao. That's why kuna watu kwa maisha yako wanapaswa ishi miaka yote na wasijue chochote. Ndio uzuri wao uzidi kukua hivyo. Ndio wazidi kukua hivyo. Lakini siku ile kenye walikuwa hawajui na wako na yeye, siku ile walijua. Maandiko yanasema walianza kumuongelesha vibaya. Walikuwa wanamwambiaga Yusufu kuja. Siku ile walijua, kuja hapa Yusufu, kuja hapa. Enda unichotee maji, enda unichotee maji. Baada, so information zinabadilishaga mpaka hisia za mtu kukuhusu. Maana haku imagine utapeleka mtoto yako hapo. Haku imagine performance ya mtoto yako iko hapo. Yaani mpaka ina change feelings zake. Hisia zake zinabadilika. Ana change vile anakuongelesha. Ana change vile anakuchukulia. Vile walikuwa wanamuongelesha Yusufu ikabadilika, wakaanza kumuongelesha vibaya kwa sauti isiyokuwa na upendo. Namba 2, wakaanza kuwaza, yaani wewe utatutawala. Kuna information ikifikia watu wana interpret ndani, wanasema yaani huyu atanunua gari kabla mimi sijanunua gari. Yaani huyu anajenga kabla mimi sijajenga. Wakaanza kusema na hawatawali leo. Na hiyo si vitu ya leo. Hiyo si vitu ya nini? Lakini ikawasumbua leo. Na kwa sababu sio ya leo, hii ni rahisi kuizuilia isitimie. Kwa sababu sio ya leo, tumefanikiwa kujua hii, tunaweza zuilia isifanikiwe. Akasema yani watatawala. Akaambia baba yake, the sense, yani wewe kijana mdogo wewe. Ndugu zake wakasema hauwezi. Hauwezi. Kuna watu baada ya kujua information fulani kukuhusu ndani ya moyo, ndani ya moyo walianza kusema hakuna, haitatendeka kwako. Hiyo promotion haupati, hakuna, hakuna. Umekuja juzi kwa hii kazi, umenipata hapa. Tumefanya hii kazi miaka mingi, wewe unakuja upande juu, hauwezi. Haiwezi. Hata kanisani kuna vitu vingine washirika wengine wakijua watasimama na wasema haiwezi. Hakuna mahali kila mtu ako 100% na wewe, kanisani, nyumbani, kazini, kote. Kuna vitu lazima ukuwe nayo peke yako. Kuna vitu lazima iwe ni wewe peke yako unajua. Sikiliza. Hiyo vitu Yusufu hakujua, wakanyamaza hivyo. So Yusufu aliwapenda lakini hawakupenda Yusufu. Yes. Yusufu alipenda ndugu zake na alifurahia ndugu zake.
Lakini ndugu zake hawakumpenda na hawakumfurahia. Nafika mahali Yusufu ametumwa apelekee chakula, aende tafute ndugu zake, ameboeka peke yake nyumbani. Mtu akienda kutafuta wengine si kwa sababu anawapenda. Dunia ya sasa, tafuta mwenye anakutafuta. Naonekana yeye Delilah sitaweza kusoma masaa itaniruhusu. Ndio kama sasa kumwambia tafuta mwenye anakutafuta. Siwaambie mtu tafuta mwenye anakutafuta. Ukilike page yangu mimi na like yako. Au like tukae hivyo. Siku hizi tunataka kujua kenye nataka kukufanyia unaweza ukanifanyia. Hii mambo ya kupoteza energy sitaki. Yusufu aliwapenda na akawachukulia vizuri, lakini wao hawakumpenda na hawakumchukulia vizuri. Yusufu anaenda tafuta ndugu zake because I love my brothers. Yaani nimekaa the whole day hapa sijawaona. Let me go and look for my brothers. Akakimbia. Na unajua alikuwa ajui penye wako, lakini alikuwa anajua wako malishoni. Imagine aenda akiuliziaga. Apatana na mtu akamuuliza, oh, hey, kaambia unaona pale kona hivi hivi wako hapa. Akasema, nimepata ndugu zangu. Imagine anaendea kwa furaha. Wao wako hata huko penye walikuwa wako, walikuwa na mawazo tofauti. Hata hawana shughuli. Pengine walikuwa chini wakiangalia. Wewe umesikia vile kijana anasema? Hiki kijana amezaliwa juzi. Ametupata hapa. Sisi vitu kama hiyo hajawahi kututendekea. Yeye ni nani namtendekea? Yeye ni nani inamtendekea? Hiyo ndio vitu walikuwa wanakaa chini. Nataka nikuthibitishie ni hiyo walikuwa wanakaa chini. Mara moja Yusufu akafanya nini? Akatokezea. Wakasemaje? Hata ndio ule muota ndoto. Yaani mpaka wakamuitanisha na hiyo, ndio ule muota ndoto. Anakuja. Alikuwa anawaendea kuwafanya nini? Alikuwa anawaendea kuwatafuta maana ndugu zake. Na wao wakasema aje? Si ndio huyu anakuja. Tutamfanya nini? Tutamuua tuone ndoto zake. Asikia hiyo statement. Mahali ndoto zake zitaenda. Sasa sisi hatuna shida na yeye, hatuna shida, but kenye tumejua kumuhusu ndio inatusumbua. Kwa sababu ukitoa hizo ndoto za Yusufu, wale wanapenda Yusufu, Yusufu ni mzuri. Wangapi mmeelewa wakati ulianza kufanya vizuri, marafiki wengi wako ulikuwa unasema ni wazuri walipungua? Hii kanisa ni kukuwekea picha vile nilianza. Wololo mayo. Ukiona naweka fire na change curtain nafanya nafanya nafanya, wachana na mimi. Wachana na mimi, najua. Ukiona nimejaza maspika mingi hivi, wachana na mimi. Kuna siku nilikuwa natumia speaker size hii. Ile redio ya 77 kama unakumbuka, nilikuwa na redio ya 77. Hiyo speaker moja pale, hiyo speaker moja pale. Siku hiyo nilikuwa natembelewa na marafiki wengi wachungaji. Maana nilikuwa wakuonewa huruma. Na maana hawakuwa wanajua nitafika hapa. So walikuwa, mtu wa Mungu jikaze, utafika. Mtu wa Mungu jikaze. Siku hiyo tulikuwa tunakalia maoff cards hapa. Nilikuwa nimeweka magunia. Hapa kuna kigunia niliokota. Yaani mpaka nashangaa kwani gunia si ni 30 bob. Kwani kununua gunia ilikuwa ngumu? I don't know what happened. I don't know. Nilikuwa na kigunia kichafu hapa nyuma. Ukiona mabasi nilikuwa ningepata, hata ningepatana na mabati barabarani nilikuwa nachukua. Kukawa Mungu amesaidia 207 208 kulikuwa na vita. So kukawa na zile hema za kusaidia wakimbizi. Na mamangu alikuwa wako Nakuru kwa showground. Sasa walikuwa wanapewa. Nasema mimi napewa, mimi naona hapa vitu ya kuweka kwa church. Hizo ndio nilikuja nikaweka hapa. Na hata ukiangalia kwa ile jengo unaona pale kuna hema iko hapo juu. Unaiona hiyo hema? Hiyo ina keep history. Hiyo ni hema yangu. Nilipomaliza kutumia nikaamua kupea hao pia watumie na. Siku hiyo, sema siku hiyo. Watu walikuwa wanakuja, mtu wa Mungu tunakuombea. Mtu wa Mungu tunakuombea, mtu wa Mungu utainuliwa, Mungu atakuonekania, Mungu atakusaidia. Maana nilikuwa kwa level ya uoye. Ndio kama sasa kumwambia hata ukiwa kwa level ya uoye, ficha maono yako. Kuna watu wanakutembelea sana, maana uko level ya kuambiwa uoye. Ni sasa umepatwa na msiba ndio wanakuja kusema pole. Nikaanza kuchomoka, nikaanza kuchomoka, nikaanza kuchomoka. Siku hizi nakumbuka mmoja wao Niliponunua gari, yeye alikuwa anaendesha gari ndogo. Mimi kuanzia maisha yangu, maono yangu, mimi napendaga gari ya kupanda juu. Mimi sipendi ya kukaa chini, maana naendelea kwenda juu kulingana na mimi. So nikaenda nikapata hii Noah. Sitawahi sahau maisha yangu yote. Alikuja akaniambia, yaani Simiyu, umenunua gari kubwa na sisi bado tunaendesha ndogo. Sasa mimi nimekuja kuwa pastor juzi, yeye amekuwa pastor siku zote. I'll never forget. I'll never forget. Kwa sababu hakuwahi jua ninaweza nikanunua gari hiyo. Naelezea kuhusu ya Yusufu. Inamaanisha kwamba kuna information nyingine huwa tuna leak, tunapeana, tunajitengenezea vita zingine ambazo hatufai kuwa nazo. Nafikiri nikitaka nunua gari, niende kuongea na mtu anaendesha Benz na nimwambie mimi nataka nunua Noah. Sijui kama atahisi vibaya. Kuna kitu itamsumbua na mimi. Lakini shida niende wapi? Nishuke chini. Huo inaweza sumbua. Wakasema ndio muota ndoto anakuja, tutamuua, tuone hizi ndoto zake mahali zinaenda. Yaani mpaka wakamwamua kumpangia vibaya na kummaliza, kwa sababu walikuwa wakaa hivi wana imagine atakuwa kiongozi, wanasema haiwezekani. Wewe hakuna. Wewe haiwezekani. We better kill you. Afadhali tukue, lakini usikuwe hivyo. Simama juu, simama juu. Afadhali tukue na wewe ndugu yetu damu, lakini usitutawale. Sijui kama unaelewa hiyo point yenye nasema. Afadhali tukue hata kama wewe ni ndugu yetu. We better kill you. But hatuwezi ishi dunia hii tukuone ukituongoza, tukuone ukiwa kiongozi. It will never happen. Watu wako tayari kufanya chochote wakuweke chini. The last one namalizia nayo. Mkikosana na mtu, be very careful. Kata line, chunga hizo line. Chunga kabisa. Chunga hizo line kabisa. Kuna watu hawawezi stahimili kuendelea kwako na unabaki hivyo. Yusufu akajingisha kwa shida nyingi. Mara kwa shimo, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara kuuzwa. Hii shida zote alijiletea mwenyewe. Ndio maana Yesu alimwambia enda na usiambie mtu ni mimi nimekuponya, enda unyamaze tu, maana kuna vita zingine sitaki najiletea. Kuna vita zingine ni sisi tunajiletea kwa kusaidia monitoring spirits kujua kile ambacho hawapaswi kujua. Kuanzia leo, jua ni nani unaongea na yeye, jua ni nani. Lakini ninaomba mwaka huu tusaidike kujifunza kunyamaza na vitu zingine. Jifunze. Ukipata kaduka mahali, please nyamaza mpaka uhakikishe umeishika, umeweka wapi? Kwa mfuko ni yako. Maana kuna watu wengine tulisema wako na speed kukusha. Na unajua mtu akiwa na chuki na wewe anaweza chukua loan tu, achukue hiyo duka tu, bora usichukue. Mimi najua mjui watu. Msicheze na wanadamu. Ni vile wewe unawaangaliaga wapi? Hapa unaona tumekaa naye sana. Naye sana. Mimi nilikaa na mtu hapa tunajuana naye more than 20 years. Kumbe ndani yake kuna vitu imeanza kumsumbua. Anapanga vile atani overthrow, atanitoa. Na mtu ni, hey, tumeishi vizuri bwana. Nakumbukaga hivi vitu inanishangaza. When it comes to trust people, I'm careful. I'm careful. Hakuna mtu angeniambia anything kuhusu huyo pastor, nikubaliane naye. Hakuna. Ambia no, huyo hawezi. Huyo hawezi. Kumbe ni kwa sababu bado ulikuwa chini. Kumbe the more unaenda juu, kuna mtu ako karibu na wewe inamsumbua tu. Inamsumbua tu, inamsumbua tu. Until 2023 ndiye akaamua kulipua bomu yake. Akafanya campaign akapatapata watu kadhaa. Yaani nilianza hii ministry. Unajua mtu akianza ministry vile anajinyima kwanza. Nakumbuka nikiambia my family, hakuna pesa naleta hapa, wacha tujenge huko kwa. Nilikuwa nachukua 50,000 kila mara, 50,000. Siku hizo. Sasa imefika kamefika mahali sasa kamekuwa kasupa hivi. Na mtu mwingine anaangalia anaona hapana. Mimi ndio nafaa kukua kwa hiyo kiti. Mimi ndio nafaa kwa hiyo.
Na wakapanga deal, wakapanga deal, wakapanga deal, wakapanga deal. Wanitoe, achukue kiti. Jesus Christ. Hiyo inabaki unapigwa na butwa. Ai, ati nini? When it comes to trust, trust watu na carefulness. Kuwa careful, kuwa careful. Don't trust miaka mingi ya urafiki. Mimi nilitrust miaka mingi ya nini? Ya urafiki. Don't trust that. Trust mtu na leo yake. Hapana trust watu na jana. Itakupiga, itakuumiza. Trust watu na leo. Mpaka leo tunakaa na shangaa, nakumbuka ndugu vile tulikaa naye vizuri. Vile nilisimama na yeye. Sema yani, usicheze na watu. Kuna watu hawatakubali ufike level fulani. Mungu atusaidie na pia sisi tujidiscipline kwa kufungwa mdomo, tunyamaze na vitu. Ya mwisho niliona kwa mitandao wamechukua picha, sijui mwili ni ya mtu alafu kichwa ni ya crocodile, alafu alikuwa anapanda ngazi. Sasa nini ilikuwa inamsumbua asipande? Mdomo yake ni mrefu. Sasa akipanda kwa hii ngazi mdomo inaingia ndani. Sasa akawa akiambia watu wengine ni mdomo yako inakuzuia kwenda wapi? Kata. Nasikia sasa kila mtu hapa anafanya akate. Na weke zip kwa jina la Yesu, ili wanaofanya bidii wasijue. Kesho tutaenda zaidi tuangalie unaweza sense aje mtu anafanya nini, anakumonitor. But enda usome Judges chapter 16 verses 4. Go and read the whole story. Enda soma. Very interesting. Enda soma. Unaweza pata vile watu wanakufanyia hivyo. God bless you katika jina la Yesu. Inua mikono yako tumwambie Bwana asante katika jina la Yesu kwa sababu ya elimu hiyo. Ninaamini ya kwamba vile umeanza kwenda juu hautarudishwa chini katika jina la Yesu. Hautapatwa na mshangao. Imekuwaje nimerudi chini na nilikuwa ninaenda juu? Kuna vitu itatendeka kwa maisha yako, maana kuna watu hawatawahi jua vitu zingine. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kinyume na mwanadamu yoyote anayepeleleza maisha yako kwa sababu ya nia mbaya. Ninaomba kinyume na mwanadamu yoyote anayechunguza maisha yako ajue vitu fulani ili avitumie kukupiga, ili avitumie kukuhangaisha. Kwa jina la Yesu wasifanikiwe kukujua katika jina la Yesu. Even the monitoring spirit zisifaulu katika ulimwengu wa kiroho, zisifaulu katika ulimwengu wa kiroho. Ninaziangusha, ninaziangusha, zisifanikiwe. Ninaomba kinyume nazo, ninaomba kinyume nazo, ninaomba kinyume nazo, ninaomba kinyume nazo katika jina la Yesu. Bwana akukomboe kutokana na hilo. Bwana akukomboe kutokana na watu wa aina hii. Mnyama yoyote anayetumika kumonita maisha yako, kazi yako, familia yako, njia zako, kwa jina la Yesu ninazipiga na roho ya upofu. Ninaachilia roho ya upofu to every monitoring spirit. Ninaachilia the spirit of blindness in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Roho ya wivu haina
Utukuzwe na uinuliwe kwa kweli.
uwezo. Roho ya
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Wale mnaofanya kazi na wao, kama hakuna mtu anajua salary unapata, mtu asikuulize unapata salary ya ngapi ukamwambia. Usiwahi fanya hiyo makosa. Wakati nilikuwa ninaomba nimeona hiyo. Maybe hiyo uliwahi gongwa na hiyo. Please usiambie mtu. Ya, nimeona watu wameandikwa kazi wengi pamoja. But mmoja akawa na monitor, nataka ni juu. Na wewe unalipagwa ngapi? Vile alipomwambia amelipwa pesa ngapi, huyu akaona ako juu yake. Ule ilifika mahali ule akafutwa kazi. Sijui kenye huyu alienda akafanya. Roho Mungu anasisitiza kuna vitu watu wasijue kukuhusu. Kuna vitu watu wasijue kukuhusu. Maana hata wakijua hakuna kitu cha kusaidia, hawatachangia chochote. Wachana naye, nyamaza naye. Si Mungu atusaidie. Na tujidiscipline. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine. Mungu akubariki sana. Naitwa Apostle Pm Simiyu.
Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho. Umebarikiwa. Amen.